Habari zenu wanabunge. Jengo lililoporomoka katika kona ya Kilifi, kwanza mwenye kuapprove ile nyumba ijengwe ni nani? Kwa sababu tulimsikia Waziri Amado akisema utawala wao, hili jumba limeanguka utawala wao, na lile jumba lilianguka Marikiti ni utawala serikali iliyoisha ya Ali Hassan Joho, lakini hili jengo la sasa ni utawala wao. Sasa kama utawala wenu na kuna mainjinia, sasa alitoa approval ni nani? Ni waziri. Wale mainjinia kazi yao nini? Na hawapitii pale kuangalia kuendelea vipi. Sasa haya madhara yataendelea katika kaunti government ya Mombasa. Alafu si tu leo kaunti ya Mombasa imepoteza fedha nyingi sana, kwa sababu yale masala ya kufunga kila kufunga funga, mimi nimeshangaa. Tafikiri ni mabomu kambe kuingia Alshababu pale, kwa sababu hata wagonjwa wakitolewa hatujui wapelekwa wapi. Kwanza huwezi kuwatoa jamii watoke masaa 8, wawapeleka wapi wewe kama gavana? Hatujakataa ni kulinda maisha yao, lakini wale waambia leo kwa kesho wawapeleka wapi? Wawaika wale wawapeleka baharini. Kwa hivyo gavana wako amefeli, mipangilio hamna. Kwanza angelimfuta waziri wake, na hawezi, kwa sababu yule ndio engineer ya gavana Amado, hawezi kumfuta. Ndio kaona gavana kila kitu yamekuwa kama Ruto, kuzungumzia kuhusu mawaziri ni yeye, kila kitu ni engineer ni yeye gavana. Sasa hatuendi hivyo, na kazi ulimpea yule tufanye kazi kama waziri Amado, lakini leo watu wanapoteza makazi, biashara zao. Kuna wengine wanakula mlo wa siku moja kwa kufanya biashara kama pale Marikiti kwa mfano, lakini leo watu kufanya biashara wale umeelekeza hata watakula nini? Kuna wengine wamebeba mpaka hospitali za kibinafsi, ambapo kwa baadaye utakuja sikia tuko hapa, wale utasemekana walipe wenyewe.
Profesa Naman, kuna swali?
Naam. Uliza.
Profesa Manama, nakuomba usipige siasa ya kutafuta unga baadaye utumiwe 1,000 2,000.
Naam. Naam.
Piga siasa ya ukweli.
Naam.
Yale mabomu yalikuwa yamepimwa na madaktari
Naam. Bwana madaktari mabomu.
na yakasemekana kilomita 1.5 kusiwe na mtu karibu hapo.
Mabomu kwanza hebu rekebisha. Naam. Naam.
Yale mabomu yalikuwa na uwezo hata kuvunja ile bridge ya Nyali Bridge.
Naam.
So wewe mara nyingine ongea ukweli, usiongee ili uonekane utumiwe 10,000, 5,000 unga.
Naam. Naam. Naam.
Najua uko kazini Profesa.
Naam. Wajua wengine huvuta bangi.
Mheshimiwa Profesa, order Mheshimiwa Profesa, order.
Naam. Ndio najibu. Naam, ndio najibu. Naam.
Tuko hapa kuelimisha, hatuko hapa kwa mzaha.
Ndio. Hatusimza.
Jibu kulingana na lile swali.
Ndio.
Asasi husika za usalama zinaambia watu watolewe, yale mabomu yana madhara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa jibu hilo
Ndio mimi nasema pale lazima liko Mheshimiwa Gavana awe na mipangilio ya kutoa wagonjwa na wananchi kujipanga, sio leo kwa kesho wale walikuwa kuwapeleka baharini. Ndio nikakwambia kuna wengine waweza kuwa tembea nao lakini wana wazimu. Sasa ukimwona mwendazimu unaweza kuona mva fresh, lakini kumbe mchizi. Sijui kama unaelewa. Kwa hivyo sisi Mombasa tuna elimu kubwa sana, kwa sababu ilipokuwa ni municipal wako uruhusi kujenga hata orofa 8, mwisho wake ni orofa 6. Mzodori kweli urongo? Orofa 6. Lakini mheshimiwa, utawala huu wa Abdul Samad na utawala wa Hassan Joho waweza kujenga hata orofa 20. Sasa na hiki ni kisiwa, ndio nikakwambia kuna wengineo ni machizi, wazungumza hawaelewi. Sijui kama unaelewa bwana Spika. Wajua za kuna mtu avua nguo kafiri ni mtu na akili zake, lakini kumbe chizi. Nikimalizia, naam.
Mheshimiwa Profesa, sasa sijui unamaanisha nini?
Mimi mwenyewe
Wale ambao wali approve ile nyumba ijengwe ni machizi ama maengineer ama utawala, labda uongozi wao uko na machizi ndani yake.
sasa mimi nakueleza kwanza, gavana kama kweli alikuwa kwa gavana na kweli angelimfuta mainjinia na waziri, nimekwambia mwanzo. Pili, Mr. President ameniuliza maswali ambayo nimekwambia ya kichizi. Hujanielewa tu wewe.
Mr. Professor, naomba hiyo neno Mr.
Naam.
President. Order, Mr. Professor.
Naam, naam, naam.
Niko hapa kama speaker.
Ndio.
Tuko hapa kama kuelimishana.
Naam.
Ile neno umetumia, order, Mr.
Sasa elimu hataki.
Professor.
Sasa elimu hataki.
Professor, Professor, ile neno umepeana ya kwamba President amekuuliza maneno kama uchizi, hiyo withdraw tafadhali.
Nifanye nini? Naam. Naam. Ndio mimi nakwambia.
Oh,
Ndio mimi nakwambia. Wajua nitoe vipi?
hiyo itoe mwanzo, itoe mwanzo kwa sababu order, Mr.
Haiwezi toka.
Professor. Basi Mr.
Siwezi kudraw.
Professor, order Mr.
Naam, naam.
Professor.
Kwa sababu huwezi withdraw kwa sheria za bunge hizi na kuruhusu tu uweke microphone na urudi uketi.
Naam. Naam. Nitaweka naweka, siwezi kuwithdraw kwa sababu siwezi.
Asante.
Mada ni rahisi, nyumba imeanguka, naomba gavana tengeneza commission, committee kidogo ichunguze ni nini kilitendeka pale. Tukipata ripoti waliohusika wakwende jela na wafutwe kazi. Hapa Hamisi magorofa zimeanza kujengwa, sewage ni hiyo hiyo inchi 3, na mtu kama Oduori akishuta ni maji kama kilo 6. Je, itaendelea vipi? Kwa hivyo tunaomba mainjinia wafanye kazi yao. Gorofa nitakana sewage yake iwe kivyake. Sewage ilijengewa watu 10,000. Sasa hii watu wamekuwa 100,000. Na gorofa inaenda 7. Sasa hii kuna mbunge wa Njoro pale jirani yangu anajenga kama yangu pale, although yeye anataka kwenda 7 and above. Naomba tafadhali mainjinia muingilie. Je, akipiga 7 and above pale Hamisi na sewage ni ile ile, nini kitafanyika? Sasa hii sewage imeblock yote hapa. Ule contractor alipewa kazi amefanya shoddy work.
Jengo lililobomolewa inamaanisha vizuri sana, hivyo ndo vile mlivyo, na kilichotokea aisishangae kabisa. Hata mwenye aliyejenga hiyo nyumba na mwenyewe, kulingana na mimi, anastahili apewe promotion. Kwa sababu je, mkijua vile mlivyo, hiyo ndio jengo la kwanza kwangu kubomolewa, kutengezwa substandard. Hiyo ndio ya kwanza. Kwa hivyo mambo na jengo na nini, mimi hata sitaki kuongea kwa sababu sina la kuongea.
Sheria ya manispaa, wewe mzee mwenye kuza swali, ukipata ploti kama pale, unatengeza plan mwenye kuchora, alafu unakwenda kwa engineer, anakuja kuangalia pale utakajenga, engineer achore plan, alafu uende manispaa ukailipie. Ikitoka pale inakwenda kwenye meeting ya wazee, ndani yake kuna watu wa neema wako pale ndani, kwenye plan yako inazungushwa, inaangaliwa na wazee, yani inapasishwa. Sasa yategemea umaarufu wako. Kuna wengine wana pesa na wale wengine Bado
Mheshimiwa Dori, kuna swali.
Ndugu yangu Dori, wakati ulikuwa surveyor, wewe ulikuwa unaruhusu watu wajenge mpaka juu ya sewage.
sijamaliza.
Leo unatuambia nini?
Mheshimiwa Dori, hapa oda.
Naomba mheshimiwa, sifanyi siasa,
Mheshimiwa Dori. Haya, sisi hapa Mheshimiwa Dori, kwa heshima yako Mheshimiwa Dori, kwa vile wewe ulikuwa kwa surveyor, umeulizwa swali zuri sana ili tupate sisi makosa yalitokea wapi pale.
naelimisha. Naam, nilikuwa fanya kazi. Haya, ni hivi sasa. Sasa ni hivi, hiyo nyumba injinia mwenyewe aliyechora, mchoraji ni designer, injinia anachora machuma. Nasikia ali approve ghorofa 6 isizidi hapo, kulingana na eneo la pale. Imeangalia baharini, hospitali Lighthouse hii nyumba iko hapa, pale ni baharini, Makadara ile barabara kule, Makadara ile kule, lakini nyumba ya baharini. Ghorofa ngapi? 6. Mwenye nyumba mwenyewe yuko Amerika, tajiri. Mwenye kusimamia ni Awali Transporter, matajiri wa Mombasa. Hata mwenye kusimamia akasema ni bahati mbaya, kisima inachimbwa pale ya maji na nyumba huko ya rangi inaenda kumalizika ghorofa 11. Sasa hatuwezi tukasema wakulaumiwa ni gavana.
Kaunti ya Mombasa kuanzia jana imefunga njia ya Nyali Bridge, watu waende hospitalini, watu wapitie hapo karibu mita 10, wakazi wametolewa kwa sababu ya makosa ya watu wachache katika serikali ya kaunti na serikali ya kitaifa ambao wanaitwa engineer. Kwanza kabla ujenge nyumba, tunataka mtu ambaye anaitwa jiolojia ambaye anapima hiyo mchanga ajue inaweza beba ghorofa ngapi. Hiyo ilipuuziliwa na kaunti. Ya pili, tunafaa tupate engineer, architect, mchoraji wa hiyo nyumba ambaye anachora hiyo nyumba akishasomewa na huyu mwenye jiolojia. Ya tatu, tunataka engineer wa hiyo area ya site engineer na engineer serikali na engineer ya mwenye nyumba. Hao wote walipuziliwa mbali na county, kwa sababu kabla ufanye uchimbe chochote kwa hii county mpaka upate barua kutoka kwa county government. Kwa hivyo kwamba Hapo makosa imetoka katika county government ambayo ni gavana wetu Abdulswamad. Ndio maana tangu jana amechukua jukumu kwa kuongea na media yote, hata simu zenu naweza kuona kama iko yangu iko, ya kwamba amefunga hospitalini, ametoa ambulance 18 ya kuingia kwa hiyo nyumba, kwa sababu hiyo nyumba ilikuwa inaenda kubomolewa na ilikuwa inaweza leta madhara makubwa. Kwa hivyo naona hiyo mada ya Mtua iko sawa na ilikuwa ijadiliwe na wenye wanaielewa ndio itusaidie, kwa sababu leo kaunti yetu ya Mombasa imepoteza revenue nyingi, sababu magari nyingi haikuwa inaenda Kongowea na watu wengi watu wagonjwa walikuwa wanaenda Coast General, walikuwa wanaenda Port Reitz. Hiyo nilikuwa nataka kujadili sana kuhusu hiyo. Asante sana.
Next. Mheshimiwa Dori.